Na idadi ya watu walioaga dunia mwaka huu kutokana na ajali za barabarani nchini iliongezeka hadi 1090 katika kipindi cha hadi tarehe 24 mwezi huu ikilinganishwa na 1012 katika kipindi sawa na hicho mwaka uliopita. Wakati huo huo, maafisa wa halmashauri ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani leo walinasa magari 1000 kwa kutotii kanuni za trafiki. Mwanahabari wetu Joseph Wakhungu anatuarifu zaidi.
Kabla ya wikendi ya Pasaka, halmashauri ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani kwa ushirikiano na maofisa wa polisi leo walinasa wenye magari kadhaa kwa kukiuka kanuni za trafiki kwenye eneo la Daystar huko Athi River, barabara kuu ya Garissa kuelekea Nairobi, barabara ya Nairobi Embu na katika kaunti ya Kisii. Kundi hilo pia liliwakamata na kuwashtaki zaidi ya wapita njia 30 waliowashtumu kwa kukosa kutumia vinjia na mipito ya juu kwa juu katika eneo la GM kwenye barabara kuu ya Mombasa.
This is not a one-time event. We started this exercise in February as a continuous joint engagement to support the National Police Service, to provide technical support and also support for data retrieval to ensure that safe roads are there.
Kulingana na takwimu za NTSA, vifo vinavyotokana na ajali barabarani viliongezeka hadi 1090 baina ya mwezi Januari na tarehe 24 mwezi huu ikilinganishwa na 1012 katika kipindi sawa na hicho mwaka uliopita. Idadi kubwa ya walioaga dunia ni wapita njia wakiwa 403 ikilinganishwa na 343 mwaka uliopita. Wenye magari 260 waliaga dunia ikilinganishwa na 276 mwaka uliopita. Takwimu hizo pia zilionyesha kwamba wasafiri 233 waliaga dunia kwenye ajali za barabarani mwaka huu ikilinganishwa na 178 mwaka uliopita. Madereva 84 waliaga dunia kwenye ajali za barabarani, idadi hiyo ikiwa imepungua ikilinganishwa na 100 mwaka uliopita. Joseph Wakhungu, Darubini.